Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tuko Mbezi Majoe, Mbezi Machimbo. Tumekuja kupiga stori na wadau wa soka juu ya mwendelezo wa timu yao Young Africans. Tunajua imefanya vizuri kwa siku za karibuni, imetolewa robo finali klabu bingwa barani Afrika, na hapa tupo leo tunataka tupige nayo stori mbili tatu juu ya maendeleo yao na timu yao vipi. Mambo vipi?
Kaka, safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo na karibuni sana katika tawi la Wakali wa Machimbo Mbezi Mpigi Magoe. Na kwa majina naitwa Isa Akida na ni mwenyekiti wa tawi hili, na niko na wenzangu kadha ambao leo tuko wote hapa pamoja katika kijiwe chetu, na kwa kuwa tawi letu sisi ni jipya na tuna uongozi wa muda ambao nyuma yangu hapa kuna mzee wangu ambaye yeye ni katibu wa tawi letu, lakini pia kuna dada yangu hapa Christina ambaye yeye ni mweka hazina wa tawi letu, lakini waliobakia ni wajumbe ama wanachama na ni wakereketwa wa Young Africa katika tawi letu.
Tawi lenu lina memba ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tulifanikiwa ku register member takriban 42 toka mwaka jana na msimu uliopita, na kwa msimu huu bado hatujapiga hatua, kwa maana tunakuwa tunasuasua kulingana na shughuli za watu. Mara nyingi watu wanakuwa wanatoka kwenda kutafuta riziki, na mpaka sasa ni wachache ambao tayari wameshafanya kulipia kadi zao kwa njia ya mtandao.
Mpaka sasa hivi wangapi ambao wamelipia kadi zao za wanachama? Najua Engineer Hersi Said amesema kuwa kadi zinabadilishwa kutoka kwenye mfumo wa kizamani na kuja kwenye mfumo wa kisasa. Wewe kama mwenyekiti, wangapi ambao tayari wamefanya jukumu kama hilo, zoezi kama hilo?
Mpaka sasa takwimu rasmi bado hatujazipata kwa sababu tunaendelea kuhimizana, japokuwa katika hili kumi la mwanzo tayari watu wameshafanya kulipia ama kurenew kadi zao.
Je, kwenda kuisupport timu Young Africans hii, kama nyinyi mna programu gani ambayo mnaweza kwenda kuisupport timu nje ya Dar es Salaam na hata nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, hata nje ya nchi kabisa? Nyie kama nyie waga mna utaratibu wa kwenda kuisupport timu?
Utaratibu upo kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana huwa tuna matawi mengine ambayo yapo karibu na sisi, kwa maana ya Mbezi pale Terminal, wao mara nyingi huwa wana kawaida ya kutoa gari kwenda kama ni mikoani. Lakini pia sisi huku sasa wale wachache ambao wanaojaliwa ama kufanikiwa kwenda, basi huwa tunaungana nao kwa sababu timu yetu popote ilipo ipo. Lakini pia kwa game zote ambazo zinazochezwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hapa huwa tunatoa gari 2 mpaka 3 kwenda kuisapoti timu yetu.
Najua kesho Young Africans ana mchezo wa FA CRDB, imebadilishwa CRDB Federation Cup. Nyie kama tawi mnaenda kusupport timu?
Sisi utaratibu wetu uko pale pale kwamba kesho pia lazima tutoke kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu, na ukizingatia kesho Mungu akitujalia inaweza ikawa ni siku ya Eid. Kwa hiyo tunasherehekea, yani tunaanza asubuhi tunaswali, tukitoka hapo mpunga, baada ya hapo tunakwenda kumkanda mlazabibu.
Tuje tuzungumzie sasa timu yako kwa ujumla. Young Africans sasa hivi imefanya vizuri sana, ilipata sare kule na Mamelodi Sundowns wa Sandawana na ikienda kwenye hatua za mikwaju ya penalti ikatolewa kwa penalti 3-2. Wewe kama wewe kiwango chako cha timu sasa hivi utaweza kuzungumzia wewe kama mshabiki na mwanachama wa Young Africans?
Kwangu mimi licha ya ushabiki na mwanachama wa Young Africa, mimi naomba niongee pia kama mtu wa soka, kwa maana mpira una matokeo matatu: kuna kusare, kushinda, lakini pia kuna kuwin the game, kitu ambacho kila mtu huwa kinamfurahisha. Lakini kwa timu yetu so far mpaka tulipofikia, kiukweli kabisa, yani tuko nayo na sisi pia tumeridhishwa na tumekubaliana na matokeo, japokuwa ya tukiachilia mbali kwamba kuna kudhulumiwa hapa na pale, lakini ndio mpira jinsi ulivyo. Sisi tumekubali matokeo yote, daima tupo nyuma ya wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu, kwa sababu timu ni ya kwetu, na ndio maana hata wito wa timu yetu ni daima mbele nyuma mwiko, we never go back.
Mchezaji gani anayekufurahisha kwa kipindi hichi hivi karibuni wa Young Africans?
The whole team. Yes, yani timu nzima mimi kwangu wanafanya kazi yao vizuri sana, kwa sababu tukianza kuchambua mchezaji mmoja mmoja, sisi tupo na timu.
Kwa hiyo asiye kuwepo, mathalani yule ambaye kiwango chake siku hiyo kiko chini, basi wale wengine wanakaa na kuziba yale mapengo ya wengine. Kwa hiyo sisi kitu cha msingi zaidi ni timu, na tunashukuru alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japokuwa hapa katikati tangu mwezi wa Ramadhani uanze NB4 umeona tulikuwa tuna game mfululizo, lakini wachezaji wetu wameweza kupambania nembo yetu, wameweza kupambania timu yetu, na ndio maana halisi ya timu ya wananchi. Popote ilipo tupo.
Tuna shift kidogo mtazamaji wa Kilwa Online TV, tunakuja hapa kwa mdau mwingine wa Young Africans ambaye anapatikana hapa Mpigi Magoe. Mambo vipi?
Safi saizi wana.
Kwema kabisa. Labda mtazamaji wa Kilwa Online TV anataka kujua wewe ni nani, cheo chako katika ile tawi la tawi gani? Wakala wa machimbo Mpigi Magoe.
Mimi bwana naitwa Juma Mkasi, ni katibu wa tawi la Yanga wakali wa machimbo.
Uitikio umekuwa kwa kiasi gani
Kwa wanachama huko, Kwa wanachama uitikio toka mwaka jana kidogo haujakuwa mzuri sana, japokuwa tunafanya kila njia, japokuwa tutimize ile ahadi ya wanachama 100.
kwa wanachama? Kwa hiyo nyie lengo lenu kubwa ni kufikisha wanachama wangapi?
100 kuendelea, sasa tutumie na kuendelea.
100. Sasa hivi mna wanachama wangapi?
Kwa sababu mimi kama katibu mpaka sasa ambao wenye kadi wanafika kwenye 50 60 hivi. Wanafika idadi hiyo.
Naona tawi lenu bado hamjalizindua. Kuna siku rasmi ya kuzindua tawi lenu kwa confirmed kabisa, naona bado tawi bado hamjazindua.
Upo utaratibu huo. Upo utaratibu tunafanya.
Siku gani ambayo itakuwa official kwa ajili ya kuzindua tawi?
Kwa sababu tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kumaliza ya Ramadhani tutakaa na viongozi, tutatoa siku ya kufungua tawi letu.
Tuje kwenye tuzungumzie Young Africans performance ya Nungunungu Mkude, wewe kwako tia maneno kidogo.
Uweze kusahau kisu cha zamani, kisu ni kisu tu, bado kinakata. Kisu bado kinakata na makala yake umeyaona nadhani, wala hakuna malalamisho yoyote. Kisu bado kinakata.
Na mchezo mgumu dhidi ya Dodoma Jiji CRDB Federation Cup. Unaona ugumu wa mechi hiyo utakuwa sehemu gani ya kiwanja?
Hakuna ugumu.
Kwa Dodoma wa na Zabibu.
Hakuna ugumu, hakuna ugumu. Sisi kazi yetu ni kukanda tu, ni kupiga na kuondoka. Hakuna ugumu kwenye timu mechi hiyo.
Mzize watu wamekuwa wakimuimba sana, unaona bado hajajirekebisha.
Anakuja sasa hivi anapanda. Ukiangalia magoli alifunga na Azam, goli ambalo la akili na la hesabu kubwa kabisa. Sasa kusema Dodoma Jiji bado wadogo wadogo, tutafunga tu, haina shida. Tutafunga tu.
Alitengenezewa nafasi moja na mathematician Stephane Aziz Ki kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, na watu wakajaji sana, bado hajarudi katika yale makali yake.
Ubora goalkeeper umesaidia. Ubora goalkeeper umesaidia, lakini alipiga kipa akaenda akawa nani, lakini bado mzuri Mzize, sio mbaya.
Tuje kwenye performance ya Musonda ambayo kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa bora zaidi. Unafikiria Gamondi ameamsha kiasi gani performance ya Musonda?
Aina ya mfumo na jinsi anavyompanga. Kwa hiyo inategemea jinsi gani ya mfumo anaocheza. Akiamka vizuri basi atacheza vizuri, lakini sio mbaya Musonda.
Tumalize na ili kesho wa Dodoma anakuwa ngapi?
Wakiingia vibaya vibaya watakula 5. Wakiingia vibaya wanakula 5.
Dodoma Jiji.
Wanakula 5. Wakiingia vibaya wanakula 5.
Hebu tu, kuna mshabiki mmoja alipanga kikosi chake na then mwalimu Benchika akapita nacho kile kikosi ambacho alichokipanga. Aidha naye utakuwa kwenye bahati hiyo, panga kikosi chako ambacho kesho kinaenda kumwangamiza Dodoma Jiji pale Dodoma.
Mimi bwana kwa kweli sio mtu alamu ya kukadiria kupanga kikosi.
Wewe kama mshabiki unaweza ukapanga kikosi. Kuna mshabiki mmoja alipanga kikosi chake dhidi ya Simba, dhidi ya Jwaneng Galaxy na Benchika akapita nacho kama kilivyo, na wewe labda itakuwa bahati kwa Gamondi akapita nacho kama kilivyo.
Kikosi ni kile kile tu, goalkeeper Diarra, namba 2 kama kawaida, Jobu, namba 3 atacheza Lomalisa, namba 4 atacheza Baka, senta atacheza Mwamnyeto. 6 atacheza Mkude ni bala chini. Kama yani kikosi ni kile kile kwa sana, kile kile kikosi.
Khalid Aucho karudi za ndani.
Hatujamuona bado kwenye mazoezi.
Tuna shift pasi kuja kwa mwanachama mwingine wa tawi la Mbezi Magoe. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Kwema kabisa.
Kwema.
Somo inaenda.
Somo imepanda ipo vizuri.
Wadhifa wako hapa.
Ni mjumbe. Hapa ni Machimbo Center. Mimi ni mjumbe. Kwa majina naitwa Oche Oche the King of Love, ni doctor.
Wewe jina gani?
Jina la ushindi. Hiyo ni jina la ushindi.
Wewe kama mjumbe, hamasa kwa wanachama kujisajili, mnatumia vitu gani ambavyo mna promote watu then waendelee kujisajili kwa wingi sana? Hamasa gani ambayo mnatumia?
Yaani kiujumla timu yenyewe inafanya vizuri, hamasa tosha. Ila sisi kama wajumbe tumejitahidi kuwa karibu na wale waliokuwa mbali, kuwasogeza, kwa sababu timu yenyewe inafanya vizuri. Kwa safari hii Yanga haishikiki. Aliyekuwa nje anatamani kuingia, ndani hataki kutoka.
Kwa Yanga Kwa Yanga.
Kwa Yanga hii, Yanga ya moto haishikiki. Mamelodi wenyewe wanajua.
Tuje hapo hapo baada ya kumkosa Pacome Zouzoua, maneno yalikuwa mengi sana. Je, mlimisi huduma yake uwanjani?
Yanga kina kikosi kipana. Walikuwa nje ya Yanga walisema hamna kitu. Ila kwa sisi tunajua kikosi Yanga kipana. Akikosa Pacome amewepo kama hayupo, akiwepo kama hayupo. Yaani yupo, yupo, akiwepo, yupo.
Leo unasema maneno hayo manake Pacome ndo ana kwenye top scorer wa CAF ni namba 3 ana goli 3. Mwingine anaofuata na goli 1 1. Hii kwako wewe ikoje?
Atabakia kuwa bora Pacome. Pacome, lakini ndani ya Yanga wapo wengi kina Pacome. Yanga kama Yanga kikosi chake kipana.
Yanga hii.
Yanga hii sio hii tu, mpaka iliyopita. Huu ni mwanzo. Tunaambia hiyo mwanzo. Unakuja mwakani sasa tunachukua kombe. Mwaka huu Mamelodi ametupokonya. Mamelodi tuna hasira naye. Mwakani tupangie tena Mamelodi afu aone moto wake.
Wewe Mamelodi kwa wapokonya kiaje wakati Mamelodi kashinda kwenye penalti 3-2?
Sisi kwa Mamelodi sio penalti, dakika 90. Kwa tumaliza mchezo dakika 90. Umeitoa kimchezo. Ina maana Mwindi siku alipigwa. Alipigwa Mwindi. Yeye sasa Mwindi ndio vile tena amebebwa. Mwindi ashukuru Mamelodi. Mamelodi amemsupport Mwindi. Mwindi amshukuru Mamelodi.
Tuje kwenye kumkosa Jeshi ya Kwasi Afora, imewasili kiasi gani kukosa matokeo mbele ya Mamelodi Sundowns?
Anaweza kupatikana kwa Jeshi hakujasiri sana kwa sababu nafasi yake ilizibwa vizuri. Yaani Yanga anatoa kitu kinaingia kitu. Pale hamna mpinzani.
Kwa hiyo Jobu alifiti kabisa na nafasi ya Jeshi.
Kama kawaida umeona mwenyewe pale. Hakuna makosa. Ila Jeshi alikuwa Jeshi na Jobu alikuwa Jobu. Ila kwa pale Yanga ndio kitu kinaingia kitu.
Ukiambiwa uondoke na mmoja kati ya Jeshi, Jobu, Kibabage na Kibwana, unaondoka na nani?
Wote.
Mmoja, timu ya taifa mmoja.
Timu ya taifa. Captain ni Jobu.
Yaani nasema wewe taifa lako sawa, uondoke na mchezaji mmoja kati yao nilikutajia wewe kama wewe.
Jeshi, Kibabage na Jobu.
Jeshi, Kibabage na Jobu.
Jobu si kazi, ile kazi. Ndio kwa kazi. Jobu.
Tuje kwenye performance ya Mkude Nungunungu. Amerudi katika makali yake.
Unajua Yanga ukoseagi. Kule nyuma kule alionewa sana. Nungunungu bado yupo. Yupo vizuri. Yanga hajawahi kukosea, hajawahi kukosea Yanga. Bado. Hata sasa hivi huyu Manuel Mbovu akija Yanga kwa vizuri.
Aishi Salim Manula Tanzania wani mbovu amepata ana majeruhi ndio anamsumbua.
Majeruhi kwa Simba huku Yanga anafanya vizuri, atakuwa mzima, atapona yule. Aje aone. Majeruhi yeye kwa Simba akiwa Yanga yupo vizuri. Atafanya vizuri yule.
Tuje tuzungumzie performance ya DJ Skin Protector. Unaona amewasaidia kiasi gani Young Africans
Yule anaweza apewe tu golikipa bora wa Afrika.
mbele ya William?
Awina mama kitu, simuona pale tukifanya. Kwa Diarra, Diarra tena namba moja. Yaani William kwa Diarra, wapambanishwe, Diarra namba moja. Yule amepewa tu. Amepewa. Ila Diarra anastahili kupewa golikipa bora barani Afrika.
Okay, tu shift na shift pass kuja kwa mdau mwingine. Habari za jioni.
Salama kwema.
Kwa masio.
Salama.
Fa wako hapa kwa nili tawi lenu na mpigi magoli.
Mweka hazina.
Mweka hazina. Na bei gani mpaka sasa hivi za ndani?
Hiyo siri yangu.
Si za ndani ni bwana sema mimi nasema za ndani.
Za ndani siwezi kusema hadharani, za ndani zinabaki kama za ndani.
Watu wanalipia lakini kadi.
Kama kawaida.
Mpaka sasa hivi asilimia ngapi kwenye 100 waliolipia kadi?
Kama 50 hivi.
Wewe mweka hazina siku kubwa vizuri.
Mimi niko vizuri.
Tuje tuzungumzie timu yako Young Africans. Wewe kama wewe mchezaji gani anakufurahisha sana uwanjani ukimuona una enjoy sana hata kama mkosa matokeo? Yaani una enjoy sana.
Yaani mimi kwa kifupi ni wote.
Na mmoja lazima.
Hapana, wote mimi wanafanya vizuri. Naona wanafanya vizuri wote.
Wote kabisa. Tajia hamna mmoja anayekuwa the best.
Pacome kabisa ndo nani the best.
Pacome.
Lakini kwa ujumla unajua wanasaidizana wale. Kwa hiyo wote wako vizuri.
Tuje kwenye game yenu ya kesho dhidi ya wale mazabibu hawa Dodoma Jiji kwenye CRDB Federation Cup. Wewe kama wewe nadhani unawajua wauza zabibu, unawajua vizuri, maana yake una game kadhaa umeangalia ukiwa wanawapa usumbufu sana Simba. Unadhania kesho mchezo utakuwa mgumu sehemu gani ya kiwanja?
Yaani kwa timu yangu naona hakuna ugumu.
Yanga hii.
Kwa Yanga hii hakuna ugumu.
Ukiangalia waliosumbua hapa kwenye NBC Premier League.
Walitusumbua kweli, lakini sisi tulitoka na matokeo.
Kwa hiyo mweka hazina kesho kama kawaida tutakutana Dodoma.
Yaani kama kawaida.
Mpaka sasa hivi kosa ngapi zimejaa?
Hapana, kwa sababu sisi bado hatujaanza kwenda mikoani. Ina maana mechi kama hizo tunaungana na wenzetu wa Mbezi, kama tukipatikana watano, sita tunaungana na Mbezi tunaenda safari.
Kesho tunakutana Dodoma.
Tutakutana Dodoma.
Neno moja kwa wana Yanga katika huku Mbezi Magoe machimboni.
Anawaambia tu tuhamasike kwenye tawi letu ili tutimie 100 ili na sisi mambo mengine yaendelee.
Mwambie Engineer Hersi Said.
Yaani Engineer Hersi hana baya yani. Yuko vizuri kwa kweli. Hana baya hata kidogo.
Okay, shukrani.
Asante.
Mama, habari za jioni.
Salama.
Za wewe?
Nzuri tu.
Saumu. Leo chunga cha ngapi leo? Leo mimi nimekula Idi.
29.
Leo 29. Wadhifa wako hapa kwenye tawi lenu hili.
Mjumbe.
Mjumbe. Okay, mjumbe, tuanze. Uitikio umekuwa kwa asilimia ngapi? Uitikio wa watu kujisajili?
100 kwa 100 tu.
Mjumbe, 100 kwa 100. Tuje kwenye timu yenu Young Africans, imetoka kucheza na Mamelodi Sundowns, imetolewa kwa hatua ya mikwaju ya penalty 3-2. Wewe unadhania timu yako ilikuwa bora kiasi gani ulivyoiangalia usema bana hapa Yanga ilikuwa bora sana kwangu?
Sisi tulikuwa tushatoboa, ila ile tumewaachia tu waende wakajaribu huko nao kama watatoboa.
Sundowns na mabingwa wale wa Super African.
Hamna kitu mle.
Sundowns wale kuna Mokwena kule kocha wao mkuu. Wenyewe mmewachia.
Tumewaachia tu.
Mamelodi Sundowns.
Hao hao.
Wewe mko bora sehemu gani?
Yaani sehemu zote yani. Viungo, ushambuliaji, golikipa ndo usiseme.
Viungo ile siku kwa nadhani uliangalia mpira. Viungo alianza na nani pale viungo?
Pale. Pale walianza alianza Lomalisa, Aucho, Mkude,
Aucho yupo.
Dickson Job, Mkude. Ndo alianza. Sikukaa sana ni kuangalia.
Yaani anakufurahisha sana kwa klabu yako Yanga. Ukimwangalia bana una enjoy, yani wasa bana huyu ananifurahisha sana.
Lomalisa.
Zile wa maji. Neno moja kwa wana Yanga sasa hivi.
Yanga mbele tu, nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko.
Kwa hiyo mjumbe.
Yaani kama kawaida.
Okay, shukrani. Tuna shift upande, tuna shift pasi yetu kumtafuta. Nasema vipi?
Poa tu bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wazifa wako hapa?
Mimi mshabiki.
Mshabiki. Okay. Tuanze
Vile mshabiki na mwanachama vile vile wa tawi.
Mshabiki wa Young Africans na mwanachama vile vile.
Wa tawi letu ile.
Kwa hiyo kuna maneno mengi sana mnasema mmezulumiwa goli. Kiupande wako lile goli dhidi ya Mamelodi Sundowns iliyopiga Stephane Aziz Ki ilikuwa goli?
Lile sio mimi, lile kila mtu anajua ni goli yani. Ila tu kwa sababu tunamwachia VAR ndio alikula lile goli letu.
Kwa hiyo mnasema VAR akawazulumu.
VAR ndio imekula goli letu lile.
Tuwakumbushe kidogo kwenye game mlicheza na EF, Maxi Mpia Nzengeli pale uwanja wa Chamazi. Alipiga goli kama lile pale. Alipiga kitu kama kile pale. Na watu wengi sana walijaji kuwa sio goli. Na the way watu wanasema kuwa alikisasa haka kama nyinyi mmeenda kulipiziwa kisasi kule.
Kwa hiyo sisi tumelipiziwa kisasi. Kama ni kisasi haki, kulipa kisasi haki sawa, sisi ndio maana tukasema tumemwachia VAR. VAR ndio kila kitu kule. Na wao kama walikuwa wamemwachia Ihefu, basi tunashukuru yani. Lakini yote kwa yote tuna seti mambo mapya yani. Ila hata kocha wao mwenyewe sasa hivi kumwambia bwana kacheze na Yanga, anasema sitaki.
Mokwena.
Kuna Jobu pale. Kuna mtu anaitwa Jobu pale, hatari huyo.
Kwa hiyo Mokwena sasa hivi akiambiwa kucheza na Young Africans.
Hataki kabisa yani, anakuambia ni labda yani hata bahati mbaya ukipanga kwa bahati mbaya ni hakubali.
Tuje kwenye mbio za ubingwa wa NBC Premier League, nadhani mna nafasi gani ya kuutetea tena taji lenu?
Lile si kombe letu lile. Yani ile pale ile TFF wanatuandalia tu la kwetu. Lile sisi la kwetu. Halina hata kujaji. Lile ni kombe letu. Sababu hatuna mtu anayetufukuza hapa, tunamuogopa sisi.
Tarehe 21 za ndani dabi ya Kariakoo.
Tunamuonyesha mwenzetu kwamba sisi kule hatujaenda kwa bahati. Tunamchapa kwanza yule mnyama yule, tunachapa mnyama. Alafu tunamwambia kwamba yani sisi kule hatujakwenda kwa bahati. Kule sisi tulijipanga. Yani sisi tumejipanga yani kwa vikombe vyote ni mpaka cha kasusi, cha kasusi kile. Sisi tunabeba.
Kombe gani hilo?
La kasusi sisi tunabeba mwaka huu.
Za ndani kuwa Ahmed Ally Semaji alisema kuwa wachezaji wa Simba, wachezaji 15 wana uwezo wa kwenda kucheza pale Yanga na wakapata nafasi pia wakacheza. Wewe kwako hii kauli yake umeionaje?
Yule sisi tumemzoea kwa sababu maneno yake yule hayanaga mwisho yani. Na yule ndo unajua kwa sababu ndo kazi yake amepewa kuongea, ni ile ndo kazi yake ile. Mwenzake Manara kipindi hiko yuko upande wa pili alisemaga back to back mara ngapi? Miaka 10 yani. Sasa ile kauli naona sasa hivi imepinduka, imekuja upande wao. Sasa sisi yani back yani wao yani wataishia pale robo robo mwaka robo pale miaka 10 yani. Mwaka robo pale miaka 10 wataishia pale pale yani. Yani ile laana walituambia sisi wao watachukua back to back mara 10. Sasa imegeuka wao wataishia pale pale mwaka robo mara 10. Sasa hivi si mara 5 hii, bado mara 5.
Fredi na Pa Omar Jobe wakija Young Africans wanaweza kupata namba mbele ya Gamondi.
Labda kule waje kuokota mipira tu kule. Kwa
Fredi kabisa yeye ball boys.
pale mimi sina mchezaji yule, sio Fred, yani kikosi kizima cha Simba pale labda kipa tu. Naweza nikachukua kawa nafasi ya 3 pale Ayubu yule.
Nafasi ya tatu mbele ya Metacha Mnata, Msheli.
Anaweza kawa nafasi ya 3 yule pale. Lakini wale bakia wote pale sioni. Sababu Saido mzee, Chama mzee, huyu mwingine si nani, si Mohamed Hussein mzee, Kapombe mzee. Sasa pale nani pale ambaye alikuwa anataka kuja kucheza kwangu mimi pale?
Za ndani Young Africans za ndani zinakupa wewe kama mshabiki. Za ndani Young Africans walikuwa wanamtaka Clatous Chota Chama, huduma yake walikuwa wanaitaka. Wewe unasema Chama hawezi kupata nafasi Yanga.
Kwetu sisi huku labda atakuwa kama vile pengine labda mtu wa ushauri upande wa mashabiki huku pengine yani tukienda Zambia tukakae wapi, labda kwa hilo, lakini kwa kuhusu kwenye soka Chama tayari pale maji ya jioni yale pale yale.
Kwa hiyo Chama atakuwa video analyst, kwa mfano mkienda sehemu fulani yeye ndo anawahi.
Anawahi pale nini kwenda kuangalia angalia mazingira pale Chama. Kimleta mwingine sijui nani, sijui Kapombe sijui nani. Yaani pale si hatuna mchezaji hata mmoja, hatuna mchezaji kwa Simba pale haja Yanga. Hapana ni.
Kesho mnaenda kucheza na Dodoma Jiji. Nadhani Dodoma Jiji umewaona kwenye mechi zao za hivi karibuni. Ugumu utakuwa sehemu gani ya kiwanja? Maana yake Dodoma Jiji wamekuwa wanawapa tough game.
Kwa sababu ni soka lile pale lile, siwezi nikasema kwamba nitamuua vipi vipi, lakini kufa atakufa tu. Kufa atakufa tu yani.
Dodoma anakufa ngapi?
Atakufa tu, lolote atakufa, hiyo kwa upanga, hiyo kwa kisu, ile goli moja ama 5. Akiwakuta watu wameamka vizuri yule ndio vile anapewa 5-5. Akikuta kidogo watu wana huruma huruma matatu. Lakini kufa lazima afe.
Umemisi huduma, umemisi kusimamisha mnara 5G.
Vibaya sana ni kwa sababu yani mashindano yote yalipita yote mimi kila mashindano nimepiga 5G yani yote yaliyopita yani. Kwa hiyo nasubiri na hapo naye huyu naye nimpige naye, ila namuonea huruma yani akija vizuri atatoka na 3, akija vibaya anaondoka na 5.
Okay, shukrani. Na tuna shift tena kuja kwa Sheikh hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekula Idi au sio?
Bado tupo swaumu shehe wangu.
Leo ngapi?
Leo 29 baba.
Wadhifa wako hapa kwenye tawi.
Mimi hapa kama mjumbe shehe wangu.
Mjumbe.
Naam.
Wajumbe na waga mna vitu vingi sana, vikolokolo vingi sana nyie wajumbe.
Naam, mimi kwa majina kwanza naitwa Kadu Anko J Kasanga Ndunungu Ntishija Makoe Nyankulu ndantaka nyingi na saba pata mwingi msiba kukua kamba siupa kambalo mkuta kibeku utaungo na mkuta mwana.
Jina hilo.
Hiyo ndio jina langu baba. Almaarufu Kaduguda mdugu yani. Yaani mtaa huu tawi wewe ukae yani unajua sisi wa mboya yani wewe nungu nungu na sisi ndio wale wale. Karibu sana bwana.
Young Africans za ndani wanataka huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Unadhania Prince Mpumelelo Dube anaenda kudissolve pale Young Africans?
Yani Dube pale bwana, Dube mtu. Asikongopee mtu. Dube yule mtu yani mtu na nusu, ukimtoa Mayele anakuja Dube. Kwa hiyo katika Tanzania ukimtoa Mayele aliondoka Young Africans anakuja Dube. Na Dube kama atakuja nyumbani pale na Young Africans tena mwanangu yule. Kuna nini tena? Si finali hapo kombe linakuja nalo hapa la Afrika.
Goli haja dissolve bado.
Gwede mtu zime Gwede simdai. Kwa sababu Gwede sasa katupigia goli asio la kutuingiza sisi robo. Utamdai Gwede jamani, mnamdai Gwede? Gwede si hatumdai hata kidogo yani. Gwede yule yani kwanza Gwede na si papa nani Papa John si Paulo si nani wewe muita Papa John. Haya hapa. Kumbe pa Omar Job au sio? Yule atasubiri kwa shule mtu kwanza ana reserve mali anaweka chini anatuliza. Anatulia kama mchezaji, ndio maana tumemtumia Mamelodi wenyewe wameumia sana. Ni Makwena mwenyewe kaongea yani. Sina cha kuongea kwa Yanga. Hata ningekuwa mimi Yanga ningesema hivyo hivyo kwamba wamenionea yani.
Kwa hiyo nyinyi Young Africans mmeonewa kwa maana
Kwa kweli tumeonewa kwa kweli. Yaani kwamba mimi kama ili nilizike mwana shabiki mimi wa wakali wa machimbo mpeji magoe hapa usio nilizike. Basi kafu waiangalie vizuri ile. Tupewe tu sisi wana nafasi yetu tuende. Yaani kidogo nitalizika na kama hawajatupa basi sio wafungie refa refa simfungie nini? Wamwache endelee kuchezesha na wale Mamelodi waendelee kucheza. Basi.
Kwa hiyo kama CAF Misri wakikaa wakafika mwafaka kwa Young Africans aende nusu finali.
Hapo ndio bwana tutapiga makofi kishenzi wana Yanga. Sisi tuko tunataka kombe letu. Ili kombe mwaka huu Yanga mwaka huu kwa mwaka wa kibosi yani.
Yaani mwaka huu mwaka yani piga yani kama mwana Yanga angevimba.
Angechukua kombe la
Klabu bingwa yani. Sasa nafikiri klabu bingwa sherehe. Sio makombe mengi, sio klabu bingwa ndio kombe letu hiyo. Yaani tunaumiza kichwa kwa wametusumbua sana ndugu zetu Makolo. Ah, Makolo wametusumbua miaka 5 yani. Kila siku wanaongea wao, kila siku. Sasa sisi mwaka wa kwanza mwaka jana mwenyewe umeona uje mtangazaji. Mwenyewe umeona kwamba mwaka wa kwanza robo robo nusu nusu ile finali.
Ila ngao jamii mmekosa ngao jamii.
Kwanza tumeonewa vile vile. Mwenyewe umeona tumeonewa finali ya mwaka jana. Uwanjani kushinda goli moja tumewafunga na Moshi umeandamana uwanja mzima, tumeanguka wachezaji. Ina maana ungefikiria kafu yenye rais papa papa, kweli hawa jamaa wanastahili, wana deserve kuchukua ubingwa. Ina maana mwaka jana tumechukua ubingwa na mwaka huu tuingia nusu, kama endapo kina Mwamnyeto wangepush pale. Pale kwa refa wangemwambia bwana nenda kaangalie VAR, nenda kaangalie VAR. Tungefika juu nusu finali, angeona aibu yule mtu.
Kwa hiyo haya ni makosa ya wachezaji wetu wa Kitanzania kutokupush referee au kupeleka pressure kwa referee kwenye baadhi ya maamuzi.
Sawa, makosa sasa nikasema makosa au sio makosa. Kwa sababu sisi Watanzania wengi tumejengwa na nidhamu. Yaani Watanzania wengi walikuwa wana nidhamu, wana hekima ya kutosha sana. Watanzania wote unavyoona wana hekima, ndio maana wananchi wengine wanatoka nchi za jirani wanapenda kuishi Tanzania kutokana na hekima. Lakini ndipo naamini kama ingekuwa Waarabu ile pale refa ile siku hiyo mpira tungekuwa wanataka kwapa wangeondoka nao.
Kwa ile pale ni heshima na nidhamu ya Tanzania.
Naam. Wewe ni heshima ya nidhamu na ya Tanzania. Wazazi wetu wazee kwa wazee wameitengeneza ile heshima mpaka leo wazee vijana kama sisi tunaendelea nao. Lakini kama tungekuwa Waarabu wazee wa mabomu, yani ile mpira tutatia kwa pani kama vile kinanuka.
Kumkosa Khalid Aucho nadhania iliwasili kiasi gani kuto kupata matokeo mbele ya Sandawena?
Mwanangu nimekubali kwanza, huyo ukimtaja mtu naweza hata nikalia ujue. Mechi yani mechi mbili, mechi tatu naweza nikasema zimetoa siri kumkosa huyo mtu na Khalid Doctor. Sibeli Khalid Aucho. Anza na Dr. Khalid Aucho. Yaani huyo mtu mwaka jana tumemkosa finali nusu finali pale zote mbili. Ya hapa nyumbani alikuwa na kadi na ya kule alikuwa na kadi. Nadhani mwenyewe umeona madhara yake. Vijana wameshinda lakini kombe lijachukua. Lakini tungekuwa na yule Khalid Aucho, kombe lingodi nalo. Licha mabomu na kila kitu. Maka vijana walikuwa yani kumalizia tu pasi za mwisho zikuteleza. Na mwaka huu pia hivyo hivyo kama unavyoona. Bahati mbaya ndugu zetu wameingia kwa kukamia Azamu wale, wameingia wale mvujeni Pacome, mvujeni yao, mvujeni Khalid Aucho. Walifanikiwa. Lakini hata hivyo ukubwa wa Gamondi kweli unaweza kusema kweli yule kocha Argentina, unajua? Akadeserve, akamchukua Gerard Nungunungu Mkude kutoka Morogoro hapo, akamweka dimba la kati, akachafua. Na kadi na hamna cha kuficha, wote mmeona. Hauna ngoma ndugu yangu. Wote mmeona ni au sio? Avichafua kila mtu magazeti yote anamzungumzia Mkude, Gerard Nungunungu.
Kwa hiyo Gamondi amedeserve sasa hivi Young Africans, manake baada ya Gamondi kuna alipata sare alipopoteza na EF, watu mlisema maneno mengi sana kwa Gamondi bora Nabi, mkaanza kumkumbuka Nabi. Kwa sasa hivi Gamondi amedeserve.
Hao wazungumza maneno yao Gamondi bora Nabi hao sio Yanga hao. Au Simba hao kwa makolo hao.
Walikuwa Young Africans kabisa, mashabiki wa Young.
Huyo atakuwa na akili Yanga, yaani Yanga kwa yaani kupendeza mechi moja anapenda Guardiola. Nguvu moja daima mbele nyuma mwiko. Tunaongezea na maneno madogo leo sio? Yaani mwaka wa kibosi, miaka yote hii miaka ya kibosi. Mbaya engineer bwana, sio Nabi, mbaya engineer nani JSM wao ndio wabaya katika Yanga. Ukiwatoa wao tumeyumba. Lakini hatutaumba kama walivyoumba ndugu zetu wana bosi lakini wanayumba.
Kina nani?
Ndugu zetu upande wa pili Makolo nusu unaona wana bosi lakini wanayumba.
Kina nani sasa?
Makolo. Wewe uone Hao.
Si ndio kina nani? Singida.
Singida ndugu yangu mwaka robo ndugu yangu.
Mwaka 5 robo.
Ila ngao jamii mmekosa mbele ya wapinzani wenu.
Ngao jamii ujue, ngao jamii siku zote ni mwanzo wa msimu. Mwanzo wa msimu siku zote una challenge nyingi sana. Unajua, afu kuja kuangalia kuna zile mechi za kitaifa zile. Zile zina kosti sana zile. Wachezaji wakitoka wakirudi huko kwenye mechi ya kitaifa wanakuwa wanachoka kama yani mimi na stuck, yani hataki kutembea. Kwa hiyo wametumia advantage hiyo ndugu zetu kuchukua lile kombe. Lakini hata hivyo vile vile refa mkono wake kama ulikuwepo vile vile, kama kuna simu imepigwa, yani sielewi yani.
Simu ya Mudathir Yahya Abbas.
Sio Mudathir ya mzee mzima, mzee wetu, mzee wa mwenye nchi yake katika mpira. Maana mpira nchi yetu ina wakubwa wawili. Kuna mkubwa wa nchi yetu kabisa Tanzania, afu kuna mkubwa wa mpira. Sio unaelewa hapo?
Hizo za ndani unanipa sasa.
Za ndani hizo chukua hizo sasa kawaambie. Hiyo yani kuna mkubwa akaona wewe itakuwa dharau bwana. Kila siku wao bwana wachukue ngao ya hisani, nani FA waje kuchukua, itakuwa dharau, bora wapeni ile saa hiyo. Walitutukana mwaka jana walipochukua saa ile, oh kombe gani mbao, lakini mwaka huu wameshangilia mwanangu. Tumekula nao pilau hapo mtaa kati hapo. Mtaa kati bwana uliza vipi? Tushachukua kombe bado makombe mawili. Inshallah bwana haina shida.
Ngoma kipindi cha usajili mlikuwa mnamlilia Ngoma sana, ila Ngoma akaenda upande wa pili. Unadhania kwa kiwango cha Ngoma ulivyomuona alikuwa ana deserve kuja kucheza Young Africans?
Ujue Ngoma, ujue hizi ni technical za Young Africans. Kwa kweli Young Africans ina technical kubwa sana. Inakuuza wewe.
Si unajua katika kugombania biashara, kwa hiyo inakuza, nakwambia bwana matikiti haya mazuri sana, kumbe ndani yale meupe, sio mekundu. Kwa hiyo engineer hii sikawauza. Kwa hiyo mimi nakwenda kwa ngoma, watoto wamejaa.
Kule pale kakichafua.
Ila za ndani alitoa kuna boko fulani kama alitoa hivi au sikuona hivi?
Kutoa boko ni mambo ya kawaida, hata mchezaji wa Ulaya anatoa boko. Alafu na pia pasi zote zilifika, yani pasi mbili tu ile mwamba ndo hazijafika. Lakini pasi zote zilifika kwa yule mwamba.
Performance ya screen protector Djigui Diarra unaionaje?
Mimi naiona vizuri, tunamshukuru yule mwamba akatusaidia sana.
Mwakani za ndani inasemekana anatimkia magharibi kule kutafuta ulaji mwingine. Hii itawaathiri kiasi gani kama akitimka Djigui Diarra screen protector?
Ni swala la kawaida kwa sababu wachezaji waliopita Yanga ni wengi. Wachezaji waliopita Yanga ni wengi tangu hapo si hatujazaliwa mpaka leo. Mpaka leo tunaikuta Yanga. Kwa hiyo atatoka yule kama atachukuliwa kwenda kwenye hizo timu za wenzetu mbele wenye uwezo zaidi. Wachezaji wa viongozi wetu watatafuta nani? Watatafuta wachezaji wengine, watawasajiliwa, watakuwepo pale klabuni.
Metacha ana dissolve na Msheli pia ambao au makipa kama akiondoka na baki wenyewe ana dissolve.
Msheli yule tunamwamini, Mtacha pia tunamwamini. Wote wanatusaidia katika mechi zetu.
Mchezaji gani anakufurahisha sana uwanjani?
Mkude.
Mkude. Niambie nipe sifa zake tatu zinakufanya wewe ufurahi sana.
Yaani kwamba akiingia kiwanjani pale anakuwa hatetemeki. Ana uoga wote, anajiamini.
Je, mpiga simu Mudathir Yahya basi.
Pia namkubali. Namkubali sana. Yeye katuinua sana katika mechi nyingi sana mwamba.
Neno moja kwa wanayanga sasa hivi. Neno moja kwa wanayanga sasa hivi.
Anawaambia watoe wasi kwamba kesho sisi tunashinda. Tena naamini, mimi naamini kama Nasoro, Salum Nasoro, naamini goli 3 tunashinda.
Kwa hiyo kesho tunakutana Dodoma au?
Mimi sitokwenda, lakini mara nyingi sisi kwa waga tuendage, waga hapa kwa Mkapa ndo tunaenda sana.
Mwambie mjumbe sasa kama na nyie mfanye process ya yote ya kwenda.
Ndio maandalizi tu tunaanza hivi.
Mjumbe anakusikia.
Kama tumeshaanza tawi kama hivi, ina maana itafika kipindi tutaanza kwenda mikoani.
Kuipa timu yako support. Mwambie mjumbe sasa hivi anakusikia mjumbe.
Mjumbe no tupige tafu kama kutokana na hivyo, yani na sisi tunaenda mikoani.
Hajasikia mjumbe, hajasikia.
Mwenyekiti wetu na mweka hazina nadhani wanasikia, na katibu pia yupo.
Anamwokota.
Hiyo ni siri yake, sisi wanachama tu. Sawa.
Shift mpira kumtafuta shabiki mwingine wa Young Africans. Mambo vipi?
Shwari.
Wadhifa wako?
Ni mjumbe.
Wajumbe mko wangapi hapa?
Wajumbe. Mimi ni mwanachama sio mjumbe. Aya, mwanachama.
Pia utaweza kuwa mjumbe vile vile kwa sababu mwanachama si ndio mjumbe?
Of course.
Wewe ni shabiki lialia wa Young Africans. Timu yako sasa hivi umeona imekuwa bora sehemu gani ya kiwanja?
Yanga ni bora kote. Hakuna sehemu ambayo Yanga tumepeleza. Yanga ni timu kubwa, na hata ukitaja miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, Yanga huwezi ukaacha kuitaja.
Kwenye timu tano?
Yeah, huwezi ukaacha kuitaja Yanga.
Hebu nitajie timu zako kubwa tano barani Afrika.
Ngoja nikutajie tatu. Timu ya kwanza Mamelodi.
Mamelodi kuna rangi za FIFA namba 2, wewe unamweka namba 1.
Hivi. Yaani nimetaja kwa maana kwamba kwa timu kubwa. Ila ukisema timu ambaye zina, yani unajua kuna timu kubwa na timu yenye ubora. Nataja timu yenye ubora barani Afrika. Ukitaja ya kwanza Mamelodi, ya pili ni Young Africans, ndio anafuatia Al Ahly. Hiyo ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika.
Huyu Ahly ambaye kwake mlipoteza kwa bao 1-0, huko akaja kuwabana mbavu ya sare ya goli 1-1. Leo namuweka namba 3, Young Africans anakuwa namba 2. Huyu Ahly ameenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika na huyu ndio bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo namuweka namba 3, Yanga namba 2.
Kwa sababu timu aliyokutana nayo, amekutana na timu utoporo, ndio maana kapita. Na unaona amepitaje. Lakini kana kwamba sisi tungekutana na Al Ahly, walai tungemuua, tano zingemuhusu.
Ahly hao kabisa, National Ahly.
Muhusu. Tano zingemuhusu.
Kina Slim.
Hamna lolote, tano zingemuhusu. Kwa sababu Yanga kwanza ni timu kubwa sana Yanga, na ni timu ambayo inaujua mpira na ina uwezo. Ukiangalia hata ambavyo tumecheza na Mamelodi, performance yetu ilikuwa ni nzuri, tumedefense vizuri, pamoja na kuwa tulikuwa tuna majeruhi ya wachezaji ambao tuliwategemea. Angalia goli letu tuliwafunga wamekataa. Na maana hivi sasa Yanga ingekuwa iko nusu finali kiuhalisia.
Lile watu wamekaa wamesema sio goli lile.
Mwenye macho ambiwi tazama. Hauna, yani uwezo kaambiwa tazama wakati yeye mwenyewe una macho. Nafikiri kila mtu aliyoona yeye mwenyewe amejithibitishia kwamba lile ilikuwa ni goli.
Kwa hiyo hapo nataka kusema kuwa VAR haisaidii chochote kile.
Na mi kwa Afrika sasa hivi naona bado sana, kana kwamba bila pesa huwezi ukaendelea. Nafikiri hapo ni ukubwa wa Mamelodi kwa ajili wana mkwanja wa kutosha. Sasa hapo tunaweza tukasema hivyo.
Young Africans na wenyewe wako vizuri.
Sasa tunatofautiana grade. Tuko vizuri sisi, ila wao wana mkwanja zaidi. Maana ni timu yenye imewekeza sana kwenye soka. Kwa hiyo imebebwa tuseme. Na maana ingekuwa kiuhalisia Yanga tulikuwa tumeenda.
Tuje kwenye performance ya hivi karibuni timu yenu, wewe umesema imekuwa bora. Kesho mna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huo Dodoma, unadhania Dodoma unawaona wanakuwa wako bora sehemu gani mkutana nao?
Hawatakuwa na ubora wowote. Japokuwa tutafika tumechoka kulingana na mfululizo wa hizi mechi tulizocheza. Ila tutawahurumia tano.
Dodoma Jiji bana, acha wewe.
Tutawapiga tano tu. Tano tu zitawatosha, hatutawapiga mengi sana. Tano zitawatosha. Tuendeleze rekodi yetu ikae sawa.